Karibu tena. Baada ya walimu kususia kurudi katika kaunti ya Garissa kutokana na utovu wa usalama, shule nyingi katika kaunti hiyo zimefungwa. Hata hivyo, katika shule moja ya msingi yupo Mkenya mmoja kwa jina Mwangi Macharia ambaye amejitolea kufunza shule nzima peke yake ili angalau kuendeleza masomo. Fatma Pole alitembelea kaunti hiyo na kukutana na mwalimu huyo.
Ndiyo taswira katika shule ya Nadir iliyoko katika kata ya Kamuthe, kaunti ya Garissa. Mwangi Macharia mwenye umri wa miaka 30 ndiye mwalimu aliyebaki baada ya wengine kukosa kurudi shuleni kwa kuhofia usalama wao. Mwangi ameamua kujipiga moyo konde kuhakikisha wanafunzi katika shule hii wanapata elimu.
I found this place a comfort zone for me because I was taking my studies. Currently, I'm doing my doctorate. It's a place whereby we can have enough time to do your studies because you're not more involved in other businesses. When you are here, it's only teaching the child and nothing else.
Huenda ukadhania kuwa hili ni darasa moja linaloendeleza somo la hisabati, lakini hawa ni watoto kutoka madarasa manne waliokusanywa pamoja.
Because I have the child at my heart. I know this is a child who is very low. We want to bring good products from this region. So I do a multi-grade teaching. All of the classes are under one room, from class 1 to class 4. I put them together. I offer them what I can.
Mahad na Yusuf ni wanafunzi wanaoishi na ulemavu, hawana uwezo wa kusikia wala kuongea. Awali, Mahad, mwanafunzi wa darasa la tatu, alikuwa mwanafunzi katika shule ya wanafunzi wasiojiweza mjini Garissa. Wazazi wake hata hivyo waliamua kukatiza safari yake ya kupata elimu kufuatia shambulizi la kigaidi lililoshuhudiwa miezi miwili iliyopita katika chuo cha Garissa. Hali hii imemlazimu Mwangi kutafuta mbinu mbadala ya kuhakikisha kuwa watoto kama Mahad na Yusuf wanapata elimu licha ya kuwa hakupata mafunzo yoyote. Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo anakumbana nazo kuhakikisha watoto kutoka kaskazini mwa Kenya wanapata elimu sawia na wenzao kutoka janibu mbalimbali za nchi.
A Somali child is a very, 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 very able, very talented child.
Kijana huyu Idil ana ndoto za kuwa mwalimu ili kusaidia jamii yake, lakini huenda matumaini yake yakayeyushwa na uhaba wa walimu eneo hili.
Walimu wetu wanatoroka.
Katika mji wa Garissa, wasimamizi wa sekta ya elimu katika kaunti hiyo wamebaki hoi wasijue la kufanya. Cha kushangaza ikiwa madai kuwa ni sekta ya elimu pekee ndiyo iliyoathirika, huku biashara nyingi zinazomilikiwa na wakaazi zikiendelezwa kama kawaida.
Others who are around, some using the border border and doing their own business, some of them running shops, so that they use the reason of insecurity to run away from the schools, but still they are in Garissa, which is considered to be insecure.
Already disadvantaged in a number of ways, are now more disadvantaged. You very well understand, or you could possibly be reading through the media, that a pastoralist child has challenges in terms of accessing quality education, unlike the other children from the other parts of the country.
Wito umetolewa kwa serikali kuchukua hatua madhubuti ili kutatua swala hili. Hii ndio shule pekee iliyobaki katika kata ya Kamuthe. Hata hivyo, changamoto kuu ni kuwa ni mwalimu mmoja tu aliyebaki kuwahudumia wanafunzi zaidi ya 196. Huku mvutano ukiendelea baina ya walimu na serikali, wanafunzi katika kaunti hii wanaendelea kupoteza masomo. Tumaini lao likiwa kwamba siku njema itawadia na wao kupata elimu sawa na wanafunzi wengine nchini. Fatma Pole, KTN Leo katika kaunti ya Garissa.